Malik, karibu sana katika Skonga. Hapa leo tuko katika shule ya St. Mary's. Tunaenda kujionea jinsi wanafunzi wa St. Mary's wametuandalia vitu vingi katika Q&A, Kimbweta pamoja na talent. Tuondoke. Kwa majina naitwa Moza Malik, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 hapa St. Mary's High School. Nimekuja hapa, niko katika kitengo cha Q&A, yani question and answers. Tunaangalia katika wanafunzi wa St. Mary's, either watashine ama watakuna kidevu. Tuondoke. Yani hapa tunaona tunaelekea katika maeneo ya library, huku tuko upande wa juu wa St. Mary's. Yani wanafunzi ni wanasoma sawa, ila tuone watafika wapi. Tuko hapa katika library ya St. Mary's, tunaanza. Kuna wanafunzi nini wanasoma nini, wameshikilia vitu vyao nini. Tunaanza na huyu hapa. Hoi dada, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Natasha Bakari.
Form ngapi huko?
4.
Na nataka nikuulize swali moja simple tu kabisa. Kitendo cha mwili kutoa uchafu kinaitwaje?
Metabolism.
Kweli? Kabisa. Mwili kutoa taka ni metabolism? Ndio wewe unavyosema. Hamna mtu anaweza kusaidia hapa. Mtu yoyote, chagua tu. Au tu, ndio basi tumeamua kuna kidevu. Kitendo cha mwili kutoa taka kinaitwaje? Jina lako nani?
San Salom.
Uko kidato cha ngapi?
4.
Kitendo cha mwili kutoa taka kinaitwaje?
Excretion.
Amepatia. Haya, umeshine. Angalia kamera. Umeshine. Weka shine sasa. Ameshine. Tunaendelea na Q&A. Tumetoka library, tumekutana na wanafunzi wa kidato cha 4 wawili. Mmoja ameshindwa katika swali langu. Hapa kuna wanafunzi wachache. Tunaingia hapa. Odini, odini, odini. Odini, odini, odini. Jamani, nimekuja hapa na maswali machache nataka kuwauliza. Tuko katika Q&A. Dada, unaitwa nani?
Winnie Maeda.
Wewe ni nani? Uko kidato cha ngapi?
Cha nne.
Haya, nataka nikuulize swali moja la kawaida sana. Kabla mswada haujapitishwa na serikali, unatakiwa usainiwe na nani?
Anasainiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, angalia kamera, sema nimeshine. Tunaendelea na hicho kipindi cha Q&A, yani questions and answers. Tunaelekea chini hapo. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea mdogo mdogo. Yani ni questions na answers kwenda mbele. Tunaelekea, naona wanafunzi pale. Ngoja nisogee, nisogee. Oi dada, dada. Subiri hapa mwana. Subiri. Mambo.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nahaj.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Na swali hapa nataka nikuulize, yani kawaida. Spider ama buibui ana miguu mingapi?
8.
Umeshine, amepatia. Angalia kamera, sema nimeshine. Nimemkuta na mwingine hapa. Dada, unaitwa nani? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sia.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Niambie basi. Chifu wa kabila la Kichaga anaitwa nani?
Mangi Mary.
Sema nimeshine. Sema nimeshine tena. We, tuondoke basi. Tunaelekea chini. Tunaendelea na Q&A, yani questions and answer. Tunaangalia wanafunzi. Naona wanafunzi wanakimbia. Wakiniona tu natokea na kamera yangu. Wanakimbia. Naingia darasa hili hapo. Tunaendelea na questions and answers. Odi, odi, odi. Odi, odi, odi. Mambo zenu. Nimemkuta jamaa yangu hapa mmoja fulani hivi anasoma. Tuanze sasa. Mambo kaka.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa John.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha nne.
Na swali hapa nataka nikuulize. Hivi kirefu cha neno CAT katika muda ni nini?
C.
CAT katika muda ni nini? Basi chagua basi hapa, chagua kukusaidia. Msikimbie, msikimbie bana. Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Kelvin Deogratias.
Haya, na swali hapa, uko kidato cha ngapi kwanza?
Kidato cha nne.
Haya, simama, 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 simama. Sogea hivi. Sogea hivi. Na kuna swali pale mwenzio ameshindwa. Kirefu cha neno CAT katika muda ni nini?
CAT. Central Adventure, Central Adventure Time. Central Adventure Time.
Avecha? Au hujakosea kidogo hapo yani turudie tena.
Adventure Time.
Yani sawa ni Central. Nini hapo katikati sisikii vizuri?
Adventure Time.
Tujaribu kidogo basi. Najua unaweza basi mwanangu eh? Tuseme umeshine. Jaribu tena.
Central Adventure Time.
Na kurekebisha ni Central African Time. Kapatia points 2 ya katikati umekosa, lakini umeshine mwanangu, umeshine. Angalia kamera, sema nimeshine. Tunaendelea na Q&A katika shule ya St. Mary's kama tunavyoona, tunaelekea chini. Hivyo hivyo maswali, maswali na majibu, maswali na majibu ndio sekta yetu sasa hivi. Kaka simama, kaka simama, samahani, samahani, na maswali nataka nikuulize. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Malik.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Na swali moja tu nataka nikuulize. Kuna aina mbili za serikali, zitaje.
Aina mbili za serikali. Kuna serikali za mitaa.
Angalia huku, hamna unayemuelewa. Twende juu, tuondoke, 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 tumuone, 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 tumuone. Tunaendelea, tunaendelea, tunaelekea katika huko ni kidato cha ngapi huko juu huko? Hicho ni kidato cha tatu sasa, ndo tunaelekea hivyo. Sasa chagua mtu, mshike, mshike. Huyo, huyo. Chagua sasa, usiachie bwana mwanangu. Yupi? Au nichague mwenyewe? Nichague mwenyewe. Angalia kamera, kuna kideo. Amefeli. Tunarudi, tunaingia humu ndani. Njoo dada. Njoo. Njoo, njoo nikuone, njoo nikuone. Mrembo mmoja mzuri kabisa huyo hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Anne Marie.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha tatu St. Mary's High School.
Na swali moja tu simple nataka nikuulize. Katika serikali kuna aina mbili ya serikali. Zitaje.
Democratic and non-democratic governments.
Aina mbili za serikali ni democratic na non-democratic government. Chagua mtu akusaidie. Chochote. Chagua, nakupa nafasi. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Getruda.
Unaitwa Getruda.
Ndio.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Na swali nataka nikuulize. Kuna aina mbili za serikali. Serikali naomba uzitaje.
Kuna local government na central government.
Amepatia, sema nimeshine. Tunaenda kule nyuma. Naona vijana wametulia, wamepoa. Si ndio? Aya, na swali wanangu. Mambo zenu?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Musa Sufian Chilo, kidato cha tatu, grade 1.
Sawa. Binadamu ana mapafu mangapi?
Ana mapafu mawili.
Angalia kamera. Sema nimeshine. Na hii ndio ilikuwa Q&A ndani ya St. Mary's International School. Wanafunzi tumeona kama walivyosign. Semeni tumeshine. Asante.
Nipo hapa kuchangia mada inayosema adhabu kwa mwanafunzi inasaidia kuongeza ufaulu au utii kwa walimu.
Adhabu husaidia tu kuongeza utii kwa walimu, maana sio kila mwanafunzi anafeli kwa uzembe au kwa sababu zingine. Na pia adhabu ambazo zinatolewa kwa wanafunzi, mfano adhabu za mazoezi makali au fimbo, husaidia tu kumfanya, yani hufanya mwanafunzi amuogope mwalimu kuliko kufaulu. Na pia kuna wanafunzi wengine ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kisaikolojia, wanahitaji mtu wa kuzungumza naye na sio kuadhibiwa. Kwa hiyo mwalimu anapomwadhibu mwanafunzi kama huyo, anamjengea tu hofu na anamfanya mwanafunzi huyo asifaulu.
Inategemea na mtazamo wa mwanafunzi. Mfano, mwanafunzi amefanya kosa ya kutohudhuria darasani kutokana na sababu isiyo ya msingi. Akipewa adhabu itategemea na mtazamo wake juu ya alivyopewa adhabu. Kama atakubali kukiri makosa yake na kubadilika na kuhudhuria masomo yake vizuri, basi ataweza kubadilika na kuwa na utii. Ukizungumzia kwa upande wa masomo, mfano mwanafunzi alikuwa amefeli kwenye mitihani yake na akapewa adhabu, bado napo itategemea kwenye mtazamo wake juu ya masomo yake. Kama atapenda kufanya vizuri kwenye masomo yake, basi ataweza kuongeza ufaulu wake katika masomo yake. Hii ni kwa sababu yeye amejikita katika kuongeza ufaulu wa masomo yake na amejifunza kupitia makosa yake aliyofanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa upande wangu ningependa kusema kwamba mada yote hii inategemea na mtazamo wa mwanafunzi juu ya mambo aliyoyafanya.
Adhabu zipo za aina mbalimbali. Kimfano ya viboko, mwanafunzi ukimuonesha kiboko anaweza akakutii au kutokutii kwa muda mfupi, kwa sababu akikuona unapita atasema yule mwalimu alinichapa, hebu ngoja nimheshimu kwa muda huu, ila kwa muda unaofuata hawezi akakuheshimu. Na kwa upande mwingine kuhusu ufaulu, labda kwa adhabu zile kama za kulima, maana kuna shule nyingine wanapewa adhabu za kulima pamoja na za kufyeka majani, ambayo inampelekea mtoto kusoma kwa bidii kuepuka ile adhabu ya kulima na kupelekea kufaulu mzuri.
Mwanafunzi akishafanya kosa, akishapewa adhabu, akiingia darasani mwanafunzi, mwalimu wa somo fulani, inapelekea kwamba mwanafunzi anapata ile hofu ya kwamba hatakuwa anaweza kuelewa, na ile hofu itafanya umakini wake wa darasani uishe. Pengine adhabu kwa wanafunzi inapelekea uhofu, kwa sababu mwanafunzi akishapewa adhabu itajenga hofu kwa mwalimu, na kila akimwona huyo mwalimu kwanza hatarudia ile kosa lake alilofanya, na pengine itafanya awe tu mtii kwa mwalimu. Lakini katika masomo ninavyoona haiwezi kufanya afaulu masomo yake.
Kwa upande wangu naona adhabu kwa wanafunzi haiongezi ufaulu, lakini inaongeza tu utii kwa mwalimu. Maana yake ufaulu kwa mwanafunzi inategemea na yeye mwenyewe. Mwanafunzi unaweza ukamwadhibu ili afaulu. Mwanafunzi unaweza kumwadhibu ili afaulu, lakini kama yeye mwenyewe hajajitune kufaulu, hawezi akafaulu. Na ukizidisha sana adhabu kwa mwanafunzi bila kumwelekeza au bila kumcancel, inaweza kupelekea mwanafunzi kuwa sugu, na hata kama ukimwadhibu ataweza kujua tu ni adhabu ya muda na inapita, adhabu ya muda na inapita, na kuto kuzingatia masomo, maana najua adhabu inaweza ikapita tu na haitomdhuru sana. Pia naweza nikashauri walimu kuto kumwadhibu sana mwanafunzi, maana inaweza ikampelekea kuwa nunda au sugu, na pia maneno au kumcancel inabidi itumike zaidi ili kuendeleza performance yake kwenye sekta nyingi kama academics, kama kwenye tabia na hata katika utii wa walimu.
Adhabu kwa wanafunzi inaweza kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Kwa mfano, mwanafunzi mwenye uchungu wa masomo anataka kutimiza malengo yake. Akifeli somo anaweza akajisikia vibaya. Kwa hiyo mwalimu hata akimwadhibu kwake inakuwa sio shida. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kuongeza bidii katika masomo yake ili aweze kutimiza zile ndoto zake ambazo anataka kuzitimiza. Na hata watu wengine wakishatimiza ndoto zao wanaenda kupigwa nyumbani. Kwa hiyo kupigwa ni kama like wanakuwa wapo katika mafunzo fulani ambayo hata kwenye Biblia wanasema usimnyime mtoto mapigo. Kwa hiyo ile katika kama adhabu kwa wanafunzi ni kama mafunzo kwa huyo Ni kama ni pati ya mafunzo kwa huyo mwanafunzi. Wanasema mwanafunzi asizidi fimbo tatu. Kuna walimu wengine wanapiga rapidly, wanapiga vibaya, yani wanapiga sehemu yoyote ambapo hizo sehemu zingine zinaweza zikamuumiza hata mwanafunzi. Kuna mwingine akashindwa kuandika. Ni according kwa ngozi ya mwanafunzi ambaye yupo, yani ni according kwa mwanafunzi alivyolelewa. Kuna wanafunzi wengine wamezoea fimbo na wengine hata ambao hawajazoea fimbo.
Utovu wa nidhamu unaathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mtu ukiwa na utovu wa nidhamu hutakuwa na muda wa kuangalia kwenye masomo yako, bali utakuwa unafanya vile vitendo ambavyo vinasababisha kwenye utovu wa nidhamu. Kwa mfano, mwanafunzi ambaye anatoka shuleni au anatoroka shuleni kwenda kufanya mambo mabaya mitaani, hawezi kuwa na muda wa kufuatilia masomo yake, bali atakuwa na muda wa kuendelea wa kufanya mambo yake mabaya kama vile kwenda kuzurura mitaani na kadhalika.
Kwa mimi upande wangu naweza kujilinda na hizo adhabu kwa kutii sheria za shule. Maana najua nisipotii sheria za shule naweza nikapewa adhabu ambayo itanipotezea muda wangu wa kimasomo, muda wangu wa kujisomea na kadhalika. Na upande wangu wa pili naweza nikajilinda kwa kufuata walimu wanachokisema. Mwalimu akikataza hichi, nitaangalia anachokataza na nitaangalia anachokisema, anachoniamrisha mimi kukifanya.
Adhabu ambayo inawafaa wanafunzi watukutwa na ambayo haiwezi kuathiri katika masomo yao ni maybe kuwapa kazi za shule kama kufyeka, kulima, kudeki na adhabu ndogo ndogo ambazo haziwezi kwenda mpaka mentality ambazo zinaweza kuathiri katika masomo yao. Kuna muda ni kwa kutegemea mwanafunzi. Suspension akipewa akaenda nyumbani. Kuna wanafunzi ambao wanajiongeza wakipewa suspension waenda nyumbani kusoma, na wengine wakipewa suspension waenda kuchezea. Yani ni kama wamepewa uhuru wa kutofanya chochote na kuendelea katika masomo yao.